Exclusive interview tuko na The African Princess Nandy, na leo ana kitu chake kipya ambacho amekuja kukifanya. Tunafahamu kwamba ni balozi, eh? Nandy, mambo vipi?
Poa, mambo.
Fresh, uko poa?
Niko poa.
Sio unajiamini sana. Mwingine hapa angetuambia zimeni kamera, mimi niko na suka hapa, muone nimefungua nywele.
Ah, niambie.
Okay. Hivi unakuwa confident ukiwa hivyo natural, ni muonekano wako natural nini, nywele kila kitu?
Yeah.
Kuna wengine wanapoteza una confidence, anakuambia mimi kuonekana hivi na kwa meusho kwa sababu nishazoea kuonekana hivi kwenye mitandao ya kijamii kwa namna moja ama nyingine.
Hamna, no, mimi sina shida.
Okay. Hivi Nandy unakuwa comfortable zaidi ukisuka, kinyoa?
Vyote. Si nishawahi kunyoa, ushaniona? Yeah.
Okay, leo kikubwa zaidi ni nini haswa ambacho Darling umekifanya hapa labda?
Well, tuko hapa kwa ajili kwanza niko na madada zangu wasusi bora kabisa ambao wako huko Dar, ambao wanatumia nywele za Darling, tuna wateja wengi sana, watu wengi sana wanasuka nywele za Darling. So tuko hapa kwa ajili ya kujuana, kuzungumza pamoja, kujua changamoto za hapa na pale, nini wanataka wateja wao huko wanapokuwa wanafanya ususi wao, nini wanakihitaji zaidi. Yes, and kama unavyoona niko nataka nisukwe hapa hapa, huwezi jua nitapata wasusi wapya kwa ajili ya Nandy Bridal, umenielewa? Na vitu kama hivyo. Tumetambulisha nywele mpya inaitwa Super Locks, hii hapa. And hapa ni namba 1 ambayo ni nyeusi, ziko rangi tofauti tofauti, na pia I'm very happy kwa sababu watu wengi sana wanasuka passion twist. Wengi sana passion twist na selfie. Tuna mix nini zinakuwa kama madread fulani hivi, najua watu wengi wanazijua. So kulikuwa kuna rangi ya brown na watu wengi sana walikuwa wanatamani sana rangi ya brown. Kulikuwa hakunaga rangi ya brown kabisa. So nashukuru sana sana kampuni ya Darling ya kutuletea rangi ya brown, na ndio ninaoisuka hapa sasa hivi, rangi fulani hivi ya kizungu. So yes, ni hivyo ya
Ni kama competition fulani hivyo.
competition ya
Kusuka, maana kuna wasusi wengi wamekuja hapa pia.
sio competition, kila mtu ana kipaji hapa na kila mtu ana wateja wake. Tumekuja kujuana na kufahamiana, na pia very soon naanzisha Msusi Challenge kwenye page yangu, and nitakuwa na repost kazi za wasusi wangu ambao wanafanya vizuri, wanaotumia nywele za Darling, na mimi mwenyewe tutakapopata mshindi tutampa zawadi. Yeah.
Okay. Bwana Nandy, kwanza hongera sana. Nikupongeze kwa kuwa nominated kwenye tuzo za Afrima.
Yeah, asante sana.
How do you feel?
I feel great, I feel good.
Bwana, katika watu ambao wamekuwa nominated, wewe ni mmoja kati ya wahusika kabisa pale, na Nandy sio mara ya kwanza kuwa nominated katika tuzo za Afrima pia bila kukosea, na ushawahi kushinda bila kitu kama hicho.
Afrima ya Marekani sikushinda. Yes, lakini niko nominated mara ya pili.
Okay. Hii ni mara ya pili sasa, lakini mmoja kati ya watu ambao wameguswa na kuwa nominated lakini wao wamekuwa na mtazamo tofauti kidogo ni msanii wa Kenya Otile Brown. Yeye kwa upande wake kidogo ameweza kutoa povu kwamba tuzo hizi zina watu wenyewe, zina watu wake na nini na nini. Wewe kwa experience yako ambayo uko nayo kwenye tuzo za Afrima, kwa kile ambacho alikizungumza Otile Brown, kuna ukweli wote?
Mimi niwapongeze kuandaa tuzo sio kitu kidogo. Kuhusu opinions za Otile sijazisikia kiukweli, lakini tushukuru kwa yote. Being nominated ni kitu ambacho ni kizuri. Unajua ukiwa nominated kwenye tuzo, that means wanaona kazi zako na wanafurahia kazi zako na wana appreciate. So yes, tushukuru kwa yote.
Okay. Na ushawahi kukumbana na hii kasumba ambayo labda ameisema yeye Otile Brown kwamba kuna baadhi ya za hizi tuzo haswa kaitaja Afrima kwamba kuna upendeleo fulani, kuna watu tayari wameshafahamika kwamba hawa watashinda tuzo, it means watu wananunua tuzo. Au pengine ushawahi kukutana na issue nzima labda Nandy, toa pesa au ujigharamie gharama zako za kuja huko kwenye tuzo na nini na nini ili uweze kushinda tuzo fulani, sio tutakuita mshindi.
No, no, kiukweli. Sijai kukutana na hivyo vitu, si utoe hela, hapana. Mi naamini kila wanachokipanga na kila wanachokideliver kiko sahihi. Sijui mimi mipango au ya vitu vingine mimi sijui. Yeah.
Tanzania imetoka watatu, Uganda imetoka mmoja. Hii unaipa taswira gani kwa muziki wa Tanzania kwa ujumla?
Taswira kubwa, tunafanya kazi. Everyone knows Tanzania tunafanya kazi. Kumekuwa kuna mwamko mkubwa sana, kulikuwa kuna mwamko kwa wanaume, lakini sasa kumekuwa kuna mwamko pia kwa wanawake. Game imechangamka, people are doing great. People are very, yani really really doing great. Na tunashukuru kwa sababu tunatamani iwe zaidi ya hapo, ifikie hatua tuwe sita, kwa sababu we deserve. Yes.
Okay, Nandy, naomba nikurudishe nyuma kuhusiana na Msusi Challenge.
Okay. Yeah.
Kitu gani ambacho pia mmekizingatia leo Hao wasusi ambao pia mko nao, na kwa sababu tumeona by the way pia Dar es Salaam ina wasusi wengi sana, lakini pia hapa tunaona wachache tu.
Sana.
Kitu gani ambacho pia mmekizingatia na ni jinsi na how mmewa invite wasusi leo kwa nao hapa?
Sana sana wateja wetu ambao wanatumia nywele za Darling. And then cha pili, uniqueness. Unajua it's not about kusuka tu. It's about jinsi ya kusuka hizo nywele na zionekane ziko unique. Yeah.
Sawa. Na nimeona pia unatafuta wasusi hapo, umezunguka kwa muda mrefu, na kwa nini hawa na wale ambao pia umeona, kwa sababu kuna wasusi wengi sana humu ndani.
So kila mtu anaweza kusuka kitu ambacho nataka nisukwe. Kwa hiyo nimeangalia wale ambao wanaweza kusuka na wanakijulia zaidi. Unajua huwezi kufanya majaribio kwenye kichwa cha mtu. Kwa hiyo ndio maana nikawapata hapa, yeah.
Ilishawahi kutokea labda umesukwa na msusi akafanya majaribio kwenye kichwa chako ukasema hapana, mimi kama amenisuka vibaya afu sijapenda kile ambacho nimekisuka?
Inatokea. I think wanawake wengi ambao wamesuka ishawatokea. Kwenda mahali na kusuka na usipende ulichosukwa inatokea, yes.
Na huu ni utaratibu ambao utakuwepo sasa hivi au utakuwa ni endelevu?
Kivipi?
Yaani kwamba leo wasusi tumekusanya pamoja na kama hivyo tunafanya ususi challenge au siku za usoni tutaenda labda Mbagala, tutaenda labda Bunju au wapi?
Yes, ni kitu cha mwendelezo. Nikiwa kama balozi, ni duty yangu kuhakikisha wasusi wetu, wateja wetu, wako very comfortable na kitu wanachokifanya. Na waone tuko pamoja, tunashirikiana kwa pamoja. Yes.
Okay, leo tumewakusanya pamoja. So far what next? Leo tumekuwa nao au ndo ni leo tu afu baadaye tutaenda kwa wengine au tutawaendeleza?
Kama ulivyosema wako wengi and hao ni mojawapo ambao the best na wako very unique na najua wapo wengi hata mikoani. Kwa hiyo tunaweza tukimaliza na Dar, tunaweza na mikoani kuona wasusi tofauti tofauti, umeelewa? Wako wengi sana hadi nchi za nje Kenya wako.
Okay. Sawa.
Okay. Nandy, tunafahamu kwamba social media sasa hivi ndio zimekuwa zinatumika sana kupromote nyimbo za wasanii haswa Instagram. Na moja kati ya ngoma yako hii ambayo nimejaribu kupitia kidogo kwenye page yako ya Instagram, Dozi, haujaipa kipaumbele sana promotion kubwa kama ngoma zako zilizopita. Ni kwa nini?
Kwa sababu ni bonus track, tuliitoa kwa malengo, haikuwa kama ni official release. Tulikuwa tumesema tutaitoa and then we just put it in a one week kwa ajili, kama ukifuatilia nilipromote kama wiki moja na siku kadhaa, then nikafanya vitu vangu vingine. Ilikuwa tumeitoa kwa sababu zetu ambazo tunazijua sisi wenyewe. Yeah, lakini ni bonus track, sio track ambayo ni rasmi.
Okay. Hapo hapo ulivyosema bonus track na umetoa kwa malengo, tunarudi pale pale kwenye ujumbe wa Dozi mendani, ni kama vile ulikuwa unajibu kile ambacho kwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii haswa kuhusiana na issue zima ya Gigi, masuala ya uchawi, masuala ya nini, pengine labda ulishawishika kuingia studio kutokana na maneno ambayo yalikuwa yanasemekana kwenye mitandao ya kijamii.
No, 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 ile nyimbo ina mwaka na ile nyimbo I think nimerekodi mwaka jana mwezi wa 10 sijui, mwaka jana mwezi wa 10. Nyimbo sasa, achana na video, nyimbo ina miaka 2. Ile video ni mwaka jana mwezi wa 10. Ndio maana tukasema tumeitoa kwa, yani sio kama ni project ambayo ilikuwa oh after Acha Lizame is this, no. Kipo ambacho kinafuata after Acha Lizame. Ile ilikuwa ni bonus track to like yo this, and then tulikuwa tuna mipango nayo ya kiofisi ndani. Mtaelewa baadaye, kwa sasa hivi hamwezi kuelewa. Mtaelewa baadaye baada ambapo tutaonyesha hiyo sababu ambayo tulikuwa yeah.
Okay. Moja kati ya comment ambazo nilikutana nazo katika ukurasa wako wa Instagram kuhusiana na show ambayo ulipiga kwenye uzinduzi wa kampeni za CCM Zanzibar ni kwamba Nandy bwana pumzi inakata, na labda pengine inatokana na swala zima la uzito, unene na nini na nini. Hivi comment kama hizo unazichukuliaje na una mpango gani kuhusiana na mwili wako kurudi katika Nandy ule wa zamani, labda uwe mdogo slim?
Kwa Nandy wa zamani, I'm working on it. So kihivyo Nandy wa zamani, nitapungua kama hapa leo kidogo, at least kidogo, siku mbili tatu hizi nimejitahidi. And pumzi kukata, nafanya kazi sana. Yani nafanya kazi mno. Sometimes sio kama na post kila kitu, nakosa hata huo muda wa kupost, naamua tu nitulie. Nafanya show sana, sipumziki. I think nilivyoenda Zanzibar, nilikuwa a little bit nimechoka. Labda ndo maana ikawa imetokea hivyo, lakini watu wanajua jinsi nikifanya show inavyokuwa. Sio kitu kikubwa sana.
Okay. Hebu tuweke clear. Nandy mama kijacho, Nandy ana ujauzito?
Hapana, mnaona kabisa hapa tumbo langu liko.
Unadhani kwa nini watu walikuwa wanasema kwamba Nandy ujauzito, mjauzito?
Kwa sababu I think watu wanaona mabadiliko ya mwili wangu yamekuwa haraka, yani mbona ananenepa, mbona kawa hivi haraka, kawa hivi haraka. Ni kwa sababu nakuwa. Mimi ukiangalia familia yetu wote ni wanene. Familia wana maumbo wanene. Ongea na baba.
Familia yetu wanene, ni watu wanene. Labda na mimi ndo nimefikia hatua ya kuwa hivyo, yeah.
Okay. Na juzi kati hapa watu wakaanza kusema kwamba Nandy bwana na BILLNASS penzi lao linateteleka sasa hivi, kuna vitu fulani uliposti posti kidogo au pengine mahali sio nzuri. Hebu weke clear mashabiki wenu.
No, hamna kitu kama hicho, no.
Okay. Swali langu la mwisho kwako Nandy. Hivi how do you feel kuona kila anapotajwa Nandy watu wana, hata ukipita kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, unapoweka chochote au unapomtaja Nandy wanakushindanisha na Zuchu. How do you feel?
Great. Great. Kwa sababu ni msanii mzuri. Umenielewa? Hamna mtu anapenda kushindanishwa na kitu kibaya. She's doing very fine and it's okay. Yeah, it's supposed to be like that.
Okay, cha mwisho Nandy, sababu za Nandy kutokufanya collab na msanii mwenzake wa kike kwa muda mrefu, nini hasa? Kitu gani ambacho tunakitengeneza hapa?
Relax, huwezi jua. Relax. Kila kitu kina mipango. Relax.
Kwa hiyo tutegemee collab na msanii wa kike very soon, si ndio?
Yeah.
Nani hivi labda tudokezee tukasikia labda kwa maana itakuwa exclusive kupitia Darling leo.
No. Exclusive. No, eti anajifanya itakuwa exclusive kupitia Darling. Kumbe sio exclusive kupitia mic zenu. No, very soon. Well, relax.
Okay. Maybe.